Naam, karibu tena mtazamaji katika awamu yetu ya pili ya taarifa hizi. Onesmus Musyoka na wanawe wawili wamesalia katika hali ya kuchanganyikiwa tangu mwezi Septemba mwaka jana baada ya mkewe Lucy Muthoni kutoweka katika mazingira tatanishi nchini Iraq alikokuwa amesafiri kwa shughuli za kikazi. Juhudi za kumtafuta Muthoni hazikufua dafu kwani Kenya haina ofisi za ubalozi nchini Iraq, huku kutoweka kwake kukihusishwa na tofauti zake na aliyekuwa mwajiri wake. Ken Gashuhi anaarifu.
Kwa miaka miwili sasa, Onesmus Musyoka amejitwika majukumu ya baba na mama kwa wanawe wawili tangu mkewe Lucy Muthoni aliposafiri Iraq kutafuta riziki.
After 3 months akaniambia alipata sio Turkey, ako Iraq. So hapo ndio niliwasiliana na maagent, wakaniambia kazi yenye ilikuwa Turkey ilikosekana, wakaona wamupeleke Iraq.
Muthoni anasemekana kufanya kazi ya urembo kwa miezi 8 kabla ya mwajiri wake kufunga biashara hiyo na kumrejesha katika ofisi ya ajenti wake huko Iraq, na baadaye mwajiri huyo alimchukua tena kama mfanyikazi wa nyumbani.
Wakamdanganya kazi ya saluni imefunguliwa. Wakati alinipigia simu akaniambia sio kazi ya saluni, amelazimishwa kurudi kazi ya nyumba. Nikamuuliza na iko shida, akaniambia yeye hataki kazi ya nyumba, hao watu wanamthreaten, wanamwambia watamfanyia kitendo. Tarehe 17 mwezi wa 7 2024. Hapo ndio tuliongea mwisho na simu ikaenda off.
Mwezi Septemba mwaka uliopita, Musyoka alipata habari kutoka kwa askari aliyemfahamisha kuwa Muthoni alikuwa amekamatwa kwa kosa la kumuibia mwajiri wake simu, madai yaliyotupiliwa mbali na mahakama ya Iraq na kumwachilia huru Muthoni.
Koti imemruhusu either achague kurudi kazi ya nyumba ama arudi Kenya. So akaniambia bibi yako amewachiliwa, na kutoka hapo sijawahi hata sikia. Huyo askari nikimu WhatsApp achukuangi message.
Kupitia ujumbe mfupi, ajenti aliyemtafutia Muthoni kazi ameeleza KTN kuwa baada ya kuachiliwa na mahakama, Muthoni alitoroka nyumbani mwa mwajiri wake na hivyo hawawezi saidia kwa vyovyote vile.
So hata kitu kama hiyo nataka serikali wafuatilie, wanisaidie. Kama mtu alifanyiwa deportation nijue yako wapi saa hii. Hata naomba Rais Ruto asikie hiyo kilio yangu na angalie ataweza saidia namna gani.
Kisa cha Muthoni kimezungukwa na utata zaidi kwani taifa la Kenya halina ofisi za ubalozi nchini Iraq. Kwa sasa familia hii imesalia na picha hizi kama kumbukumbu za Muthoni ambaye hali yake halisi haijulikani kwa sasa. Ken Gashuhi, KTN.